Kwanza mimi sitamani kufananishwa na bwana mdogo Kanumba. Na hata mtu akiniambia na wewe nataka kufananisha na shauri gani sitaki. Yaani mimi natamani, sio natamani, napambana kutafuta njia niwe kinara duniani. Kuna wengine wanafyonza hapo nyoko, wengine nyoo. Yaani kwenye kilele hapa juu washikaji zangu nataka niwe mkubwa. Yaani Hollywood kule jamii hapa TZ. Japokuwa Bongo leo siongelee hili. Changamoto za Bongo, hela tunazokopeshwa, wanapewa watu wasiohusika. Leo hili ndugu yangu tutaongelea siku nyingine. Hili ndo baya, ili serikali inalitazama tu, viongozi wanatazama tu, alafu kuna watu wanajifanya wasanii wakubwa, alafu yani wako sifuri. Yani hii siongelee leo, na siku nikiongea watalia, wanaweza kahama. Nitaongea ukweli. Alafu sio kama eti nitaogopa bodi, eti kwamba nisiongee, siogopi bodi, siogopi BASATA kwa sababu nitakuwa naongea ukweli. Siogopi sijui Azam, sijui DSTV, sijui nani, yani sikio na chana. Unajua na wachana wa Tanzania waelewe.
Haya bwana, leo tupo na pacha ambaye watu wengi sana tumefuatilia komenti zao, wanasema ni pacha wa Kanumba au mlisi wa Kanumba. Sasa tukafuatilia kiundani sana kutokana na kazi zake ambazo zinaenda sana huko mitandao ya kijamii, tukasema lazima tuongee naye mawili matatu. Hana lipi la kuongea, hana lipi la kusema kuhusiana na baadhi ya watu kumfananisha na marehemu Steven Kanumba. Sasa atatuambia anaitwa nani, na ilikuwaje mpaka kufanya kazi kubwa kama hizo na kufananishwa au yeye mwenyewe kujifananisha labda kama anajifananisha na marehemu Steven Kanumba. Na tunafahamu sanaa ya Bongo Movie jinsi inavyoelekea, wengi wanasema imekufa baada ya yeye kufariki. Sasa atatuambia kwa upande wake iko vipi na mengi zaidi kuhusiana na maisha yake kiujumla na sanaa kiujumla. Habari kaka?
Habari zangu ni nzuri. Mimi niko poa tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tungependa kufahamu, tunakuona mitandao sasa hivi unawika, yani tunasema ndio unaenda mjini, lakini baadhi ya watu wengi sana naona hata comment kwamba mlisi sasa halali wa marehemu Steven Kanumba ndio huyu hapa. Nikajiuliza what's happened?
Unajua mheshimiwa, watu wanaongea hivyo. Mimi sijawahi kuongea kama mimi ni mrisi wa Kanumba. Alafu katika maisha yangu pia nilikuwa sipendi kufananishwa na mtu, kwa sababu mimi na kitu changu ambacho natamani nifanye dunia ijue. Umeona? Hebugwa kama Hebugwa hafanani na Kanumba kwa chochote, ila watu ndo wanaongea kwamba wewe unaweza ukawa mrisi, aidha ukaziba pengo la Maxi pamoja na Kanumba na nini na nini. Ni wengi wanaongea kutokana na kazi zangu nilizozifanya. Kuna baadhi ya kazi nimefanya zina kitu. Yaani mimi nimefanya nilichukulia ni kawaida tu, zile movie unafanya zako kwa muda mfupi na nini, lakini watu wametazama wameona kama ni kitu kikubwa. Kwa hiyo wakaangalia kama hichi unachokifanya cha kawaida kinakuwa kikubwa, wananiwishi nipambane ili nizibe pengo ambalo muda mrefu halijapata mtu.
Hebugwa.
Hebugwa ndio, Hebugwa ya, Hebugwa. Hivyo.
Hujaamua kuongeza labda Hebugwa Kanumba mbele?
Kuongeza Hebugwa Kanumba siwezi kwa sababu mimi napenda kutumia jina langu. Yaani mimi kama mimi nataka kuwa mimi kama mimi. Wao tu wanaamua kunilazimisha. Yaani una kitu unafanya wewe, yaani wa tofauti, una jambo kubwa, hebu tuoneshe sasa tuone ukubwa zaidi. Naambia Hebugwa kama Hebugwa hana haraka japo anapambana kwa spidi. Tukifika kwenye hivyo vitu vikubwa mnavyovihitaji mtaviona. Sasa mbona unafanya kitu kikubwa? Hasa walilalamika sana kwenye filamu ya Muda. Muda sehemu ya kwanza, Muda ni Hakimu. Muda ni Hakimu sehemu ya kwanza, Muda ni Hakimu sehemu ya pili. Wamelalamika, wamesema umetuonesha kitu kikubwa, tunahitaji kuona zaidi. Nikamwambia mtaona, lakini mimi sipendi mnaponifananisha na huyo mtu. Huyo mtu alikuwa mzuri, lakini sitaki kufanana naye kwa sababu utafanya mashabiki waanze kunitukana. Oh, wengine watasema ni kweli, wengine watasema ni zaidi, wengine wanampenda sana watasema sio kweli. Kwa hiyo binadamu ndo wananifananisha kwenye komenti zao.
Haya, lakini kuna baadhi ya watu, mimi ni mfuatiliaji sana wa comment za kwenye movie kwa watu ambao wapo kwenye sanaa industry. Kuna baadhi ya watu hata ambao walikuwa kwenye comedy lakini wakarudi kidogo kwenye serious movie ambao tunafahamu kama kina Clam Vevo, kina kuna baadhi ya comment watu wakamfananisha na baadhi ya movie alizozifanya kwamba huyu ndio mlisi wa Kanumba, kutoka kwenye comedy mpaka kufananishwa na marehemu Steven Kanumba.
Nashukuru kwanza kulizungumza hilo, nataka niwaambie Watanzania waweze kuelewa. Kuna tofauti kati ya story na mtu. Story ni story na mtu ni mtu. Yaani story labda alofanya Clam, story fulani, mwandishi alipambana. Na hapa nataka niwaambie Watanzania watazame filamu kwa kupitia madirector.
Yaani kuna director anamfanya mtu kuwa fulani na kuna fulani kuwa fulani. Yaani mtu mwenyewe kuwa yeye kama yeye akisimama mbele, unavyomtazama muonekano, anavyo perform, unajua huyu mtu ana kitu anaweza kuwa fulani. Sijui hapo unanielewa lakini. Kwa hiyo anachokifanya ni kizuri, lakini nyuma yake nani yupo? Ndio maana kuna utofauti kati ya kazi yake ya kwanza, akaja akafanya kazi yake ya pili na kazi inayoendelea. Kuna utofauti maana yake amebadilika waandishi. Na hata performance, mtazame mtu anavyo perform. Ana nini? Kwa mfano tukisema tuzungumzie watu wa comedy, tuzungumzie Steve Mweusi. Steve Mweusi ana kitu. Kila mtu ana kitu chake, lakini Steve Mweusi ukimtazama anavyo perform ana kitu Steve. Yaani yeye mwenyewe binafsi hata akisimama hivi akifanya jambo ana nini? Ana kitu. Alafu kuna ile mtu kudirectiwa, kupewa story ya kufanya kitu fulani tofauti. Alafu kuna yale mambo ya YouTube, wana IT wanapambana video zionekane na watu wengi. Kuna watu wanafanya vitu vikubwa hawaonekani sana kwa sababu hawajulikani, lakini vikubwa mno Watanzania hawajui. Hivyo ndivyo Ebugwa wanavyoongea. Kwa hiyo siwezi kusema sio mlisi au ni mlisi. Tutaona. Ngoja tuendelee.
Unamaanisha kwamba uwezo wake kwenye comedy na upande wa kwenye serious kama hivyo alivyoingia ni vitu viwili tofauti.
Uwezo wake kwenye comedy alikuwa anafanya, kwenye serious anafanya. Unajua hatutakiwi kuwa na roho mbaya, hatutakiwi kuongea uongo. Lakini tukizungumzia Kanumba, ndio maana hata mimi sitaki kufananishwa. Sisemi kama ana uwezo mdogo, ila mimi natamani sifananishwe hata na Shah Rukh Khan. Natamani kuwa mkubwa kwanza kidunia. Lakini tukizungumzia kwamba kumfananisha mtu yule na Steven Charles Kanumba, lazima uangalie vigezo. Yaani mtu yukoje, kuanzia anavyosimama mbele ya stage, anavyoweza kuongea, sauti yake ina ladha ipi, yaani hata kama ukimpa story mbaya, yeye anaweza kuperform nini. Yaani kuna mtu hata akisimama mbele yako tu ukimwangalia unamuona huyu ana kitu fulani, huyu ni fulani. Lakini kufananisha, naambia Watanzania tuache kuwafananisha watu na watu kwa vitu vidogo unavyoviona, kwa sababu unamjua mtu. Unajua Watanzania wanatazama vitu, wanatazama watu wanaoonekana kwa sababu wale waishaonekana tayari. Lakini kuna watu wanajua hawajafanikiwa kuonekana, kwa sababu kuonekana sio kitu kidogo, ni kigumu sana. Hivyo mheshimiwa.
Watu labda wanaweza wakasema kuna wivu fulani ambao labda unao. Kwa nini unaongea hivyo kwamba eti watu wanapenda kuangalia watu ambao wanaonekana tayari, wasiangalie ambao hawajaonekana? Wanaweza wakasema kwa nini usiweke juhudi ili wewe uonekane zaidi zaidi?
Juhudi tunaweka, lakini changamoto inakuja kwamba kuna vikwazo vingi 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 vya kufika pale unapotakiwa kuonekana, kwa sababu ukiangalia hata watu wa comedy wana safari, wametoka mbali sana. Wengine wametumia pesa nyingi sana, wengine wamepitia changamoto nyingi sana. Nikikwambia kuna vingine ni vya aibu, watu wana majina yao, wasanii wakubwa, umeelewa? Waitamani kujulikana kwa haraka, wengine mpaka wakapoteza ulijali wao kwa sababu ya kutamani shortcut. Kuna mwingine unaweza kutamani hata kusema bana, wengine hapo wanaonitazama sasa hivi wataje, wapo wa kuigiza mpaka wa kuimba, nikikwambia unakata tamaa ya kumfuatilia. Wapo.
Taje mmoja ambao unahisi kama huyu mwanaume sio lijali na anakusumbua kichwa na watu wanampenda.
Brother Fox, wewe unataka kunitengenezea matatizo na watu. Nimtaje mtu mmoja ambao unaona watu wanampenda hapo ni shoga. Brother, hapana. Na nitamtaja siku nyingine. Sio mmoja, ndo ataja wengi. Kwenye lebo ya na lebo ya na lebo ya na lebo na watu binafsi fulani fulani nitawataja. Huwezi kuamini, unaweza uka I say.
Bugwa, una kitu unajua Bugwa. Hebu tuambie watu ambao unahisi kabisa wanakusumbua akili na watu ambao wanawafuatilia sana, wanapenda hizo maigizo yao, lakini hawajui kiundani zaidi kwamba wale watu ili kufikia pale kuna stage wamepitia, hata utu wao wameupoteza. Wewe si mtu wa haki Bugwa. Steven Kanumba alikuwa na mtu wa kuchana makavu
Bana, mimi unatamani nichane, niwachane. Ukweli
au unaogopa?
siwaogopi. Siwaogopi. Labda ili tungemuita Chidi Benz. Chidi Benz unajua ukimwambia Chidi hebu chana, wachane. Labda tumtafuta Chidi Benz tukaende chimwambia Chidi bana hebu tuchanie watu fulani na fulani fulani. Unajua kuna watu wanawajua watu. Kwa mfano ukimchokonoa Juma Lokole. Juma Lokole, hebu naomba listi ya watu ambao hawana urijali kwa sababu ya tamaa. Juma Lokole anakushushia. Labda tu tumwendee hewani sijui au sijui tumtafute. Ila mimi mwenyewe mimi sitaki shari. Unajua mimi sitaki shari. Mimi natamani tu wamjue tu Ebugwa kama Ebugwa. Wajue kama Ebugwa ana project amefanya ambazo zina kitu kama Muda ni Hakimu. Wanadai kama Muda ni Hakimu ni project ambayo Tanzania haijawahi, lakini mimi siwezi kuongea hivyo kwa sababu kuna watu wana vifaa, wana quality, ila wao walichokitazama
Nakutajia listi tu ambao labda Wana compete ile sasa na wewe kwenye soko hili sasa hivi ambalo linakuja kasi. Watatu tu. Unitajie hapo yupi ambaye watu tunamtilia mashaka? Clam, sawa, Kicheche au Steve?
Ni nani hapo ni Punga Sese? Clam, Kicheche au Steve? Mbona sikia mpaka kiu maji yameisha. Unajua tunashinda kuperform hapo. Siwezi kumtaja yoyote hapo kwa sababu au wakiangalia watakuwa wanashtuka. Yote jamaa anataka kuongea nini? Wewe washikaji zangu we. Kwenda amani. Usinichonganishe ndugu yangu. Usinichonganishe. Hapo sina cha kutaja. Hapo tubadilishe topic. Turudi tu tuzungumzie filamu ya muda kama ni bora afu kali kubwa sana. Waje wajifunze wao mwenye filamu ya muda. Tanzania na wasanii wengi.
Au ipo siku utawataja?
Hao watu ni nani Punga hapo? Wewe washikaji zangu relax, relax. Ipo siku nitataja. Lakini sisemi kama nitataja ni nani ni Punga ano, kwa sababu I say nitakuwa natafuta skendo mbaya. Washikaji zangu kuweni na amani tu, mimi naamini mko salama.
Na siku unapotaja wewe una vithibitisho kabisa.
Nataja kama fulani ni shoga. Kwanza siwezi kusema hivyo kwa sababu siku nikitaja kweli nikisema bana fulani ni shoga nakuwa na vithibitisho. Lakini huko umeenda mbali. Kwa nini umeletea rafiki zangu jamaa wanapambana sana hao watatu?
Ni marafiki zako.
Si tunafanya tupo kwenye tasnia moja, maana nasema kama
Wewe umesema kuna watu ambao wamepitia kwenye mseleleko, yani kwamba wamefanya hivyo vitu ili wafanikiwe.
wameenda kwa ule yani kuna sehemu wanaambiwa watu wanaenda kuchukua shortcut. Wanachukua shortcut lakini wapo, lakini sio uniwekea orodha ya hao jamaa. Mimi sijasema kama ni hao. Wewe unataka tu kunisalitisha tu, nishangae siku moja nimekamatwa. Unajua ile kupotea kama kwa Roma. Maana amepotea, mwisho siku anarudi naenda Zimbabwe, akashaona kabisa changamoto Bongo.
Haya, turudi hapa. Watu wasanii wengi kama Hebugwa hapa na unafananishwa naye na marehemu Steven Kanumba, au unatamani ufikie mafanikio yale ya Steven Kanumba ambayo aliyafanya kwenye industry ya movie. Lakini ilifika stage mpaka Steven akafananishwa na watu ambao kama Freemason. Sawa, ambaye alifanya movie za design hiyo na kifo chake kikaambatana kwamba kwa sababu alikeuka masharti ya Freemason. Je, kwa upande wako ushai kufatwa au ushawahi kutamani kuingia kwenye hicho chama ili ufanye mafanikio makubwa zaidi kwenye kazi zako unazozifanya au kwenye mafanikio ya maisha yako?
Hapana, mimi sijafikiria na sina wazo la kufikiria. Alafu wale jamaa wale Freemason, wajenzi huru, wale ni watu wa hatari sana. Wale kwanza huendi wewe, wakikutaka wanakufuata. Na mpaka wakufuate una kitu. Na ili una kitu lazima upambane uonekane. Sasa kuna mawili, wakikufuata, wakakutaka, ukabisha, wakafanya wanachokitaka. Tony Jaa unamuona alibisha kwenda Hollywood. Walichomfanya umekiona, kaenda mwenyewe na kawa mdogo, zile movie zake unaziona. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tutajua huko tunavyosonga mbele. Tutajua tu. Lakini mimi sitamani kwanza kufananishwa na wewe bwana mdogo Kanumba. Mimi kwanza sitamani kufananishwa na bwana mdogo Kanumba. Na hata mtu akiniambia na wewe nataka kufananisha na shauri gani sitaki. Yaani mimi natamani, sio natamani, napambana kutafuta njia niwe kinara duniani. Kuna wengine wanafyonza hapo nyoko, wengine nyoo. Yaani kwenye kilele hapa juu washikaji zangu nataka niwe mkubwa. Yaani Hollywood kule jamii hapa TZ. Japokuwa Bongo leo siongelee hili. Changamoto za Bongo, hela tunazokopeshwa, wanapewa watu wasiohusika. Leo hili ndugu yangu tutaongelea siku nyingine. Hili ndo baya, ili serikali inalitazama tu, viongozi wanatazama tu, alafu kuna watu wanajifanya wasanii wakubwa, alafu yani wako sifuri. Yani hii siongelee leo, na siku nikiongea watalia, wanaweza kahama. Nitaongea ukweli. Alafu sio kama nitaogopa bodi, eti kwamba nisiongee, siogopi bodi, siogopi BASATA kwa sababu nitakuwa naongea ukweli. Siogopi sijui Azam, sijui DSTV, sijui nani, yani sikio na chana. Unajua na wachana wa Tanzania waelewe yani.
Kumbe kuna figisu figisu za mambo ya mikopo ya pesa wasanii wanachukua.
Huko tukienda ndugu yangu hatutamaliza. Huko tuache, huko ni kuchungu. Wanatakiwa tu waangalie vizazi vinavyofanya vizuri.
Watu watajiuliza mbona huyu jamaa anatishia hivi alafu Anaogopa kuongea, huenda kuna kitu tu anatishia tishia tu hapa.
Hapana, siogopi kuongea.
Kama kipo kitu siongee, nafasi ndio hii ya kuongea mara ya kwanza.
Nafasi nitaongea wakati mwingine ile swala zima la pesa zinazokopeshwa. Unajua zinakopeshwa mpaka kwa sometime kuna bilioni zilitokaga bilioni 4 ulizisikia sikia. Ulishawahi kuona hata movie ya milioni 200 Tanzania? Yaani zimetoka hela nyingi lakini hakuna cha maana kilichofanyika. Kuna figisu nyingi na ndio maana ukiwa hata na uwezo mkubwa wa kuruhusu. Ndugu yangu, watu wanajua kuna watu wana uwezo. Lakini siku zote hata tamthilia zao unaziona zinazoruka kule. Kule sipataji wapi kule. So wewe unaona kama ni watu ni wale wale. Alafu hawajui kuigiza. Hawajui. Yaani wewe fikiria sini ya milioni 4, watu wanawekeza milioni 4 kwenye kula, sio kwenye sini. Kuna vitu vingi vya kitaalamu hapa vifanyike. Kwa tamthilia zao unasema, mimi nasubutu kusema mbovu, kwa sababu hazina mabadiliko ya aina yoyote na wala hawatuoneshi mabadiliko ya aina yoyote. Pengine nasema wawekezaji Tanzania hakuna. Labda TV ni moja tu, labda tunazungumzia Azam peke yake na DStv ya pili, labda ngopo kuna changamoto wanaruhusiwa watu wengine. Kule kuna vikwazo vingi kufika mtu mwenye uwezo. Haya, wale maproducer wakubwa, mbona kuna wasanii wakali na wakubwa wana uwezo hawawasukui? Wanafanya kwa kujuana. Hii kujuana, yani maisha wa Tanzania ni siasa tu kila sehemu. Unasema huko siwezi kuzungumzia leo, huko pachungu huko. Wanaweza hata wakanitafuta nikapotea kama Roma, ndio maana nimekwambia, lakini siogopi kupotea, nitaongea.
Hebu unaonekana una uchungu sana na tasnia hii ya Bongo Movie.
Ukweli mimi na hasira nayo. Na hasira na.
Una kitu sana, watu wakikaa kwa makini wakakusikiliza, huna kitu ambacho kipo ndani.
Ya kitu kipo, sema watu wenyewe wavivu kusikiliza, wanapenda kuskip. Waoga. Yaani wafu watu wa Tanzania wana tabia ya kuamini. Kama akishamwamini mtu anamwamini tu hata kama ni wahovyo. Ndio maana nikasema siku ya leo watu wanatakiwa wajue kitu kimoja. Filamu ni director. Filamu ni director. Kwa Watanzania wanatakiwa warudi kujua filamu ni director. Pia watu wa kampuni hizo TV na sehemu zingine za platform wanatakiwa wajue filamu ni director.
Yeah. Unachokisema ni kama kinakuja hivi, kina make sense kwamba hata wenzetu huko Bollywood au labda huko mambele, ukiangalia kwa kiasi kikubwa hata madirector ndio wanakuwa na majina makubwa zaidi pia ikifuata na wasanii.
Ni kweli filamu ni director. Ukiangalia tuangalie labda tukimwangalia Shah Rukh Khan Bollywood huko tunajua director yake alikuwa nani, alifanya mpaka akafika pale. Tukija tukiangalia Mel Gibson tunajua ni filamu gani ilikuwa kubwa iliyofanyika, labda tukichukulia Avatar, uliona filamu ni director. Avatar ukiangalia filamu mbona jamaa yule hajafanyaga kama kwenye Avatar, kwani ni yeye ndo anafanya? Lakini Tanzania ile watu hawajui kama filamu ni nini, ni director. Ndio maana hata mimi nawaambia bana, Hebugo kama Hebugo akianza watu kumfuatilia Hebugo, waangalie kazi yoyote inayofanyika hata kama Hebugo hayumo, watazame hiyo filamu ina kitu. Ina kitu. Filamu ni director. Na Tanzania hapa madirector nasema, naweza nikasema kama hakuna waliokuwepo waisha kufa. Na waliokuwepo Tanzania sasa hivi ambao hawajafa wamehama. Waliokuwepo wale wanafanya tu kwa uzoefu kwa sababu wamezoea kufanya, vinaenda tu vileke vigende vilinde viloza. Si nimepatia hapo? Lugha za watu. Kalori aliniambia.
Haya, umesema kule Freemason haujawahi kuwaza. Na umesema wanakufuata. Ikitegemea siku wakakufuata wakakuona kweli una kitu.
Freemason wakinifuata kwa sasa hivi sijui nitawajibu kitu gani, nitakujibu nini nitakachowaambia, inategemeana. Nitakuwa nimesimama wapi. Unajua ukiwa umesimama kwa shetani hujiulizi mara mbili mbili. Mara mbili mbili hujiulizi, unatamani kuwa mkubwa. Lakini una masharti magumu. Unaweza kumwambia bana, tutakusaidia lakini uwe choko tu. Wewe blaza unakubali kuwa choko? Uache utamu, yani wanawake wa sasa hivi wana mishepu wote. Hamna watoto wala wakubwa, wakipita mbele unachanganyikiwa. Blaza, unauacha huo utamu. Blaza bora niwe maskini. Mimi nakwambia tu kweli. Kwa choko hapo. Freemason na wakataa. Wakija kama nipo kwenye ushetani nataka pesa, wakanipa sharti labda nisiwe na mtoto. Blaza hapo hapa haiwezekani. Yaani sijui sharti gani. Yaani nisioe. Nikiwa kwenye ushetani hilo naweza nikalikubali. Sababu unajua wanawake wanazingua. Wao hawajawahi kuzingua au na
Hilo la kuto kuoa unalikubali.
hilo nalikubali mzee. Mimi najua wewe mwenyewe unanihoji lakini maisha kuzingua. Wanawake wanazingua. Hilo naweza nisioe. Kama sinipo kwenye ushetani, nikiwa upande wa Mungu hapo nitaoa kwa sababu naogopa moto. Nitaoa ili zinaa hii niache.
Manake tuna wasanii nao wanafanya uzinzi. Hatari sana, anatoa siri za watu. Jamani.
Kuna mambo yanafanyika mengi sana.
Mambo yanafanyika mengi sana. Hatuwezi kuyazungumzia. Mengi sana, yanatisha sana. Siku nyingine bana mheshimiwa, andaa kipindi basi tuzungumzie kambi. Tuzungumzie kambi. Nikuchane mambo ya kambi. Alafu
Kambi za location ambazo wasanii mnakuwepo.
location, kwa sababu hata hapa tupo kambi. Ukija siku hiyo nakwambia unakuja kimya kimya kwanza na kuonesha matukio yanayofanyika. Unakuja siku hiyo unalala. Tuzungumzie kambi ndio utachoka. Jamani.
Ina maana naona unayafanya.
Unataka kunichonganisha mimi nikija kuoa, akiona mke wangu interview niachike. Mimi ndo nawakataza. Wasifanye.
Haya, turudi kwenye upande wa pili. Sanaa ina changamoto kubwa sana. Tukitoka kwenye mambo hayo ya mambo ya Freemason, ndo hayo ya mambo ya kishirikina na nguvu za giza. Kwenye upande wa pili, kulogana kupo sana. Kuharibiana nyota, kumshusha mwenzio.
Kulogana kupo. Kuna siri moja hapa ninayo ya mchekeshaji wa komedi mkubwa. Ana nini nini gang sijui nini. Jina lake huku mwanzo linaanza afu kule mbele unamalizia nini? Gang.
Mkojani gang au Konde gang.
Brother hapo ukisema Mkojani unataka unanisalitisha naye?
Ndio kundi kubwa ambalo tunafahamu kwenye comedy. Ambao na gang.
Lina gang gang. Hata sasa hivi kuna Clam gang au hamna? Hamna Clam gang. Bana Ibugu hapo unaweza nikasema uchawi upo. Tena uchawi upo mkubwa, na kuna watu nilikuwa nashuhudia wanaroga. Wanakwambia bana nisindikize leo naenda sehemu fulani. Leo twende Kiwangwa, twende wapi? Nataka tukamloge Sam Bongo movie asigome kuichukua. Watu wanaroga, watu ni wachawi. Brother, watu sasa sijui vitu tutatoboa kweli bila kuroga. Sijui na mimi nianze kuroga. Watu wanaroga ukweli kabisa. Yaani sio uongo. Na ukipambana kidogo una kitu unarogwa. Hata ukipost kitu YouTube unakuta na viewers 4. Hivi kweli inawezekanaje kitu kikubwa kinataka kitrend kipate viewers 4 kama hujarogwa? Watu wanaroga sana ese bro. Mimi nafikiri dai itasenia hapana. Wanaroga. Alafu pia mimi naomba niwaambie kitu cha serious wa Tanzania. Mimi mama yangu aliniambia hivi, hiyo kazi mimi sitaki ufanye. Nikamwambia kwa nini nisifanye? Akaniambia hii kazi ukiifanya utakufa. Nikamwambia kwa nini? Ukiwa una kipaji cha kweli na una uwezo mkubwa, ili uweze kufanikiwa kuna mtu lazima umshushe. Kwa unapofanikiwa kumshusha mtu, ina maana mimi ninapopanda lazima kuna mtu afanye nini? Ashuke. Yule anayeshuka hawezi kukubali kwa sababu hayuko peke yake, wako wengi. Kwa hapo ndipo unapokufa. Na maana kuna watu wengine wanaenda afu wanaamua wanarudi. Nikasema mimi kufa nimekubali kufa. Sasa sijui ataniua nani, ila napambana. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ninaenda, so nitaenda.
Kwamba wanaona kama unaharibu ugali wao.
Unaharibu ugali wao. Kwa mfano mimi leo ni director na kitu, nikipewa tamthilia DSTV. Alafu mimi niwe mwaminifu mkubwa, alafu imani ianze kupungua DSTV. Yaani watu DSTV wasimwamini Azizi, au tuchukulie kuna mtu anaitwa Isike. Yaani wasimpe nafasi yani DSTV kule wapo, wampunguze tu, tunagawana gawana kazi. Unaelewa? Tuchukulie watu wakubwa, alafu mtu anaweza kupata milioni 400 wakati mtu anauawa kwa milioni 10 tu. Au wewe uamini hilo? Sumu na vitu vingine. Kwa mtu anaweza kaona kabisa ina maana mimi fulani, sizungumzii kama watu wanaweza kufanya hicho kitu. Ni for example, hawachelewi watu kujikuta upo mahakamani. Nazungumzia kwa mfano tu, watu hawakubali wewe upite. Lakini nasema hivi tutapita, watashtuka tuko mbele yao no matter what.
Huyo ndio Ebugwa Kanumba.
Yaani haijalishi. Sio Ebugwa Kanumba. Mimi sio Ebugwa Kanumba. Mimi ni mimi kama mimi. Mimi kama mimi. Sema ukishaanza kukua tunaweza kulinganisha na fulani. Jamani mimi hata mnapoona ninavyofanya nikifanya vizuri, msinilinganishe na yeyote. Ni mimi napambana mimi kama mimi. Nifananisheni huko juu kwa juu, lakini kwenye kazi ni mimi kama mimi. Msije ukasema nakopi cha mtu, no. Napambana mimi kama mimi na cha kwangu. Karibuni tu mnifuatilie basi. Hayo mheshimiwa.
Haya, una neno la kuongeza hapa katika vitu ambavyo umeongeza au ndo siku nyingine utalipua mabomu yako?
Siku nyingine na kuahidi nitazungumzia wakina nani wamechakachuliwa kufika pale walipofika. Alafu nitazungumza na uchafu mkubwa unaoendelea sehemu mbalimbali za ugali, ambayo ukiwa una kitu ukitamani kupeleka proposal ili upite, wanakuambia lazima ufanye jambo fulani. Sio wako kuna rushwa ya hela. Sasa hivi bana, rushwa zimegeuzwa, rushwa za ngono zimegeuzwa kwa wanaume. Yaani sijui dunia inakwenda wapi jamani. Nitazungumza wala usiogope. Na tutazungumzia kambi, Na tutazungumzia watu ambao wako pale juu watu hawajui, lakini wametobolewa na watu fulani fulani. Alafu nitazungumza na watu ambao wana tabia ya kutoboa wenzao. Yani nitazungumza. Kwa hiyo wengine ambao tunakawia kwenda, tunapambana kwa nguvu zetu, tutafika, lakini jasho zitakuwa ni kubwa. Yani kama mtazamaji hauamini unachokiona, hata mfuatilie tu Hebugwa, utagundua kazi zinazofanyika mle ndani ni za kawaida, lakini zina kitu. Lakini pengine wewe ndio mara ya kwanza unataka kumfuatilia, afu utashangaa kwa nini umjui. Na utajua kuna vitu viko hapa. Wanapambana na shetani wao wako nao mbele. Watu wa CNC tunaenda kwa jina la Mungu na tutatangaza kweli iliyokuwa kweli. Uchafu jamani tuache, tufanye vilivyokuwa sawa sawa.
Shaombwa nini?
Hapana, wanaangalia sura. Wanaangalia sura. Unajua usitazame mtazamo tukaona dhaifu. Kuna mtu akiwa amekaa hivi, ukianza ukisogea unajua kabisa huyu jamaa huyu ana hatari. Andiko lipo. Yaani maana yake kama uswali unatamani kuswali ukimkaribia mtu, bwana hii mambo ni mbaya sana. Lakini watu hawana aibu. Watu hawana aibu. Watu hawana aibu. Tuweni makini. Utawe kwa makini ndugu mtangazaji. Bongo hapa pabaya.
Haya bwana, huyo ndo alikuwa ndugu yetu Hebugwa na amefanya kazi kadhaa hapo mwanzo nishasema kwamba amefanya series ambazo ni nzuri sana na watu wametoa maoni yao mengi sana, na tukafanya jitihada za kusema lazima tumuhoji mawili matatu kuhusiana na kazi zake ambazo amezifanya. Ukiangalia huko kwenye Hebugwa series utaona kazi zake ambazo anazifanya, watu mpaka wanamfananisha na Steven Kanumba marehemu. Hakika ni jambo ambalo ni kazi nzuri na utaliona hapo, na anafahamiana na watu wengi, na kama hivyo anakwambia ana siri nyingi sana ambazo anaziweka kapuni, kwamba siku akiwa wazi akiamua kwamba da kweli hebu sasa hivi niseme hichi kitu, au labda nyie mkimuhimiza aseme, akiona kweli watu wanatamani kufahamu, basi ataongea kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea kwenye tasnia hii ya Bongo Movie. Na tunaona watu wengi tumeshawafanya nao interview wakiwa wanalalamika kwamba wakifanyiwa hivyo vitendo kwa maproducer, kwa madirector, kwamba wanaomba kuingi kirushwa ya kingono kama hivyo na mambo kama hayo ya ushirikina, mambo mengi mengi ambayo yanatokea kwenye sanaa. Hebugwa akafunguka hapa na takuwa naye pamoja kama kuna kitu ambacho kitaendelea kukiongea. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.